Angalia alfajiri, Bilal bin Rabah huyo, assalamu alaikum ya ahla baiti nubuwa wa ma'dini risala, hayya ala sala, hayya ala sala. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya. Hajafika msikitini, someni tarehe, hajaingia msikitini, kabla ya kuadhini hupita nyumbani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, assalamu alaikum, tena kwa taadhima na adabu, hataki kuinua sauti yake kwa sababu aogopa hata kuinua sauti yako mbele yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali zako huporomoka. Kuzungumza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sauti yako ikiwa juu umeinua, amali yako huporomosha. Wala tarfa'u wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, msizungumze naye kwa kauli kama mnavyozungumza nyinyi kwa nyinyi. An tahbata a'malakum wa antum la tashurun, zitaporomoka amali zenu na nyinyi hamjui, zitapotea. So akienda nyumbani, assalamu alaykum ya ahla baiti an-nubuwa wa ma'dini ar-risala, as-sala as-sala. Akienda kuebishia ndo akiinuka, kisha akienda msikitini akiadhini, akirudi tena kabla ya kukimu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitoka ndo akienda mpaka msikitini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama, kwa kuwa katika sharia hakimu mtu kujikimia ovyo mpaka yule imamu ampe amri kimu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie haya, arihna biha ya Bilal. Sasa tumefika, asimame akimu, ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aingie aswalishe. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, akitoa amri hufanya, na kila mmoja amesimama kusubiri wakati gani nitaamrishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha tawadda kadu yaktatiluna ala wudhu'ihi, akitawadha hupigana kwa sababu ya udhu wake. Idha takallama khafadhu aswatahum inda, hunyamaza anapozungumza mbele yake Bwana Mtume, mbele yao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama yuhidduna ilayhi an-nadhr ta'dhiman lahu sallallahu alaihi wasallam, wala hawamkodolei macho, hawamkodolei macho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa taadhima yake yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii iko kwenye Sahihi al-Bukhari. Hadithi hii kwa kuwa kuna mushkilati, kwa kuwa ukieleza zile ni khurafati, ama yale maneno la, ni hadithi sahihi katika imamu ambaye kwamba ni Amiri al-Mu'minin fi al-hadithi, amepokea yote. Hii ni sharafu na utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakipenda. Siku moja amekaa, amekuja sahaba, mara amebadilika uso wake. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunavyojua Mwenyezi Mungu hazungumzi urongo maneno yake, asema huyu bwana ni mtume kwenu ninyi, lakini azizun alayhi ma anittum, ana dhiki yeye linalowapa dhiki nyinyi waumini. Sasa huyu bwana amekuja mmoja siku hiyo, uso umebadilika, ambia ma ghayyara, vipi, mbona kumebadilika uso wako umekuwa namna hii? Faqala ya Rasulullah ma bi min marad wala waja', wallahi sina maradhi wala sina ugonjwa, ghaira anni idha lam araka ishtaktu ilayk, isipokuwa mimi ya Rasulullah nisipokuona moyo unakuwa na dhiki na hamu na wewe ya Rasulullah. Wastawhashtu wahshatan shadida hatta alqak, naingia na wahaka kubwa kwenye moyo wangu mpaka nikuone wewe, kupita dhiki mpaka nije nikuangalie ya Rasulullah. Wallahi innaka la ahabbu ilayya min nafsi wa ahli wa waladi, wallahi wewe nakupenda kushinda kila kitu changu, nafsi, wanangu, watu wangu wa nyumbani wote. Wa inni la akunu fi albayt, mimi wakati mwingine huwa nyumbani, fa adhkuruk, kisha nikakukumbuka, fama asbiru hatta atik, ninapokukumbuka tu hiyo hukimbia mpaka kwako. Ni maswahaba, angalia sharafu waliokuwa nayo, mawalidi yao ni kila siku. Ana hamu na Mtume hukimbia akamfikia, akamwangalia, ya Rasulullah, nilikuwa na hamu nimekuona, akarudi zake. Sasa nikiwa na hamu siwezi, falam asbir hatta atik, lazima nikufikie, faanzur ilaik, nikuone nafurahika. Wa idha dhakartu al-akhirah, ninapokumbuka kesho dunia Lugha aliyotumia huyu sahaba, wewe itakapofika siku ukiingizwa wewe peponi, yani hana shaka kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa peponi, hana dhiki wala haikumpitikia katika pengine ukiingia peponi. La, ya Rasulullah, wewe utakapokuingizwa peponi, wewe rufita maa nabiyina, wewe utapandishwa pamoja na manabii. Wa ana in dakhaltu, mimi ya Rasulullah nikiingia, ikiwa nitapata nafasi, ikiwa nakubalika ni katika watakao kuingia peponi. In dakhaltu, ikiwa nitakaingia, khashitu an la arak, naogopa ya Rasulullah, pengine hatutaonana peponi. Kuna raha gani? Huyu sahaba, haya maneno ukiyaweka katika mizani ni kama ambao akwambia kuna raha gani ya Rasulullah ndani ya pepo ikiwa sikuoni. Sahaba huyu hana dhiki kuwa asema hata nikiingia peponi uoga wangu mkubwa ndani ya pepo nisikuone wewe ya Rasulullah. Ya jamaa, tumefikiria hili. Huyu sahaba hamu yake kubwa, pepo ina vitu vimetajwa, vingine mala ainu raat, hatujaona wala kusikia. Sahaba hamu yake kubwa, khashitu an la araka ya Rasulullah, naogopa pengine sitakuona. Kwa nini? Amefikiria maneno ya Mtume, katika pepo ni matabaka, watu watakuwa daraja mbalimbali. Kuna mtu utamuona, unaona hizi nyota tunazoziona usiku, hizi nyota tunazoziona usiku. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake moja ameelezea watu watakavyoonana tukiwa peponi, na Mwenyezi Mungu atujalie katika ahli janna. Tutakavyoonana pepo, ndani ya pepo itakuwa ukiona nyota fulani imeng'ara, utasema nyumba ya fulani ile nyota ile ng'ara ndo fulani. Wallahi alikuwa ni mtu muttaqi, alikuwa ni mtu mcha Mungu, alikuwa kadha. Sasa utamuonea kule kule, ndio masafa hayo, utamuonea kule nyumba yake peponi, amestarehe katika bustani lake. Kumaanisha wewe utakuwa wapi? Uko mbali huko. Sote tutaka tupiganie kufika daraja zile, uwe karibu na jirani na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa yule sahaba asema, dhiki yangu ni hiyo, pengine sitokuona wewe uko na manabii, mimi nimeingia huku mtu wa kawaida. Yule ni sahaba jamaa, ambao Mwenyezi Mungu shaambia katika aya za kwanza za Suratul Waqia, thullatun min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin, wale wa kwanza ni wengi katika mukarrabina, watakaokuwa karibu, watakaokurubishwa, ambao kwamba neema zao ziko juu, ni wengi, lakini anaogopa. Mimi na wewe wala hatuna habari, tumekaa tujiona pepo ni ya baba yetu, tutaingia tutakavyo. Lazima tutahadhari, lazima tuwe na ibra. Tutaingia wapi? Ni pepo gani? Sahaba aogopa, ataingia vipi peponi? Hamuoni Mtume. Wewe wala huna shaka, huogopi pepo yenyewe ni matatizo. Huyo ogopa atamuona, atakosa kumuona Mtume ndani ya pepo. Wewe pepo yenyewe ni matatizo, lakini hubabaiki mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu kitu, ameshindwa, atamwambia nini? Ikateremka aya, Jibril alayhi salatu wassalam ameshuka na aya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia waman yuti llaha wa rasulahu faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wanamtii Mola na Mtume, hawa ndio wale ambao kwamba ma'alladhina, watakuwa pamoja na wale walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu katika manabii na masiddiqina na shuhadai na watu wema. Hawa ndio watakuwa na daraja hizo kwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, daraja zao ni hizi. Maswahaba wakafurahika, hawajafurahika mfano wa hivyo. Hakuna kitu kimewafurahisha maswahaba baada ya Uislamu kama huku kuambiwa watakuwa na mtu ampendaye, almar'u ma'a man ahabba. Pale pale wakaanza kusema, kila mmoja asema ampenda nani. Sayyidina Bilal asema, mimi niliposikia hadithi nikasema nampenda Mtume, nampenda Sayyidina Abubakar, nampenda Sayyidina Umar, nampenda kadha. Yani ana hamu na yeye afufuliwe pamoja na wao. Na wengi, Sayyidina Anas bin Malik na wengine. Anas anasema hatukufurahishwa na kitu kama kauli hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na Bilal saa zote akiirudia mpaka ikawa saa zote wakenda kufa wao, hamu yao kubwa maswahaba kusema ghadan nalqa alahibba Muhammadan wa suhba, kesho tukutana na masahiba Muhammad na jamaa zake, maswahaba zake, kesho tuenda kupatana na vipenzi vyetu. Yani mtu aona roho karibu itamtoka, hufurahika atakwenda kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Aliyesema haya Bilal bin Rabah kumwambia mwanawe siku anakata roho, kesho nakutana na maswahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kesho nakutana na vipenzi Mtume na maswahaba zake. Yeye anafurahika huku watu wake wanalia. Khalid bin Walid katika kitanda chake akilia. Abu Musa al-Ash'ari ametoka Yaman anakuja Madina na kikundi chake cha Ash'ariyina, wanaingia Madina. Wakifika, kabla ya kuingia Madina, wana furaha, wako mbali muda wa masafa ya siku nzima, wako na furaha pige ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa sahba, kesho tutakutana na vipenzi vyetu. Wakafurahika. Angalia Mwenyezi Mungu kwanza kuwafurahisha, akawakutanisha kwanza na kundi linalotoka Habasha, lakini Sayyidina Jafar na wenzake walikuwa pamoja, wakashikana. Wamekuja kundi kubwa, hawa wametoka Yaman pamoja na kundi lao kiongozi Abu Musa al-Ash'ari, na hawa wametoka Habashi wameletwa na Najashi, wako wakakutana pamoja wote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si furaha alikuwa nayo siku alikutana na makundi yale, hamu na shauku alikuwa nayo, vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo akipatana nao mabwana hao. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa na furaha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila dakika, mpaka wengine wao saa zote wakiuliza, wengine mpaka hawapi, aruni andhur ilayhi, tumeeleza kisa cha yule mama aliuawa, aliuliwa watu wake wote, lakini hamu yake kubwa amuone Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio shauku alikuwa nayo. Mpaka kina Sayyidina Anas bin Malik katika hadithi asema yale, wallahi lamma mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhlamat Madina wa ankara as-sahabati qulubuhum, Madina iliingia giza ya